Poa, mambo namna gani? Mama Taifa hapa, napenda sana kutamka baraka, maana Mwenyezi Mungu amenipatia kinywa ambacho ni cha kutamka baraka, na mimi nataka pia nikupatie challenge ya kwamba mdomo wako unaotumia kivipi, ulimi wako unaotumia namna gani? Maana umepewa nguvu na mamlaka kupitia mdomo ambao Mwenyezi Mungu amekupatia na kupitia ulimi ambao Mungu amekupatia. Kwa hivyo you can shape your life kupitia ulimi ambao Mwenyezi Mungu amekupatia. Biblia inasema hivi ya kwamba maadui watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba. Mama Taifa, siku ya leo nataka nikutamkie baraka ya maadui kutawanyika. Na unajua wakitawanyika, hawatawanyiki wakiwa wamekimya kimya, ati silently, wanatawanyika wakiwa wamechomeka na moto, kwa sababu kuna kitu ambacho wameona ndani yako ambacho hawakielewi. Unajua kuna mambo ambayo wameona, kuna picha ambayo wameona ndani yako ambayo hawaielewi, na hiyo ni picha ya mtu wa nne. Maana wakati ambapo mtu wa nne ndiye Mwenyezi Mungu anapoingilia kati katika vita vyako, anahakikisha kwamba amepigana vita mpaka anafika mwisho. Watu kama wana wa Israeli wakati ambapo walikuwa wanavuka bahari ya Shamu, na hawa wengine maadui zao wanakuja kama wanawafuata, wakaangalia nyuma, wakaanza kuwa na huzuni, wakaanza kuhangaika. Mungu naye akawakaribisha vizuri tu, akawakaribisha Wamisri wakati ambapo waliingia wote katika bahari ya Shamu. Biblia inasema ya kwamba hakuna hata mmoja wao ambaye alibakia. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anapigana vita vyako siku ya leo. Kwa hivyo usijibizane na maadui zako, usiwe na wasiwasi. Wamekuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba, na watatawanyika kwa kelele, na wakifika huko mwisho watasema ya kwamba kuna kitu ambacho tumeona ndani ya huyu mtu, huyu wachaneni naye. Kuna Mungu ambaye anapigana vita vyako, usiwe na wasiwasi. Barikiwa sana na tukutane Galilaya.